أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا، وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليهم روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bado tumo katika Suratu Maryam na darsa yetu ya leo tutaanzia pale tulipokomea katika darsa yetu ya jana, napo ni katika aya ya 14 ya Suratu Maryam, aya inayomsifu Nabii Yahya kwamba miongoni mwa sifa zake ni wabarran biwalidai, alikuwa ni mwenye kutii wazazi wake wawili. Walam yakun, na wala hakuwa jabbaran asiyan, mwenye kibri, jabari, mwenye kuasi. Hizi ni sifa za Nabii Yahya. Na aya hii ilituchukua masafa marefu katika kuzungumza nafasi na haki za wazazi, baba na mama. Lakini aya inayofuata vile vile inaeleza sehemu ya sifa za Yahya kwamba ile siku aliozaliwa Mungu aliibariki akaipa amani. Anasema wasalamun alayhi yauma wulid wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya, na amani iwe juu yake yeye Yahya katika siku aliozaliwa, wa yauma yamutu, na siku atakapokufa, wa yauma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa akiwa hai. Aya hii ni aya ya 15 ya Suratu Maryam. Mfano wake ni aya ya 33 ya sura hii Suratu Maryam, ambayo inasema hivi kuhusu Nabii Isa alayhi salam: wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kwa hivyo hizi ni aya mbili zinazotaja siku ya kuzaliwa kwa mtu, siku ya kufa kwa mtu na siku ya kufufuliwa na kuwa hai. Katika riwaya kuhusu siku tatu hizi pamepokelewa riwaya anil Imami Ali ibn Musa Ridha, imamu wa nane, anasema hivi: inna awhasha ma yakunu hadha alkhalqu fi thalathati mawatina, hakika katika nafasi anayokuwa mwanadamu yoyote anakuwa katika hali ya hofu na wasiwasi kuliko nafasi nyingine yoyote ile ni katika nyakati tatu, katika maeneo matatu ambayo mwanadamu hupitia akawa na hofu kuliko maeneo mengine. Yauma yulad wa yakhruju min batni ummihi fayara dunya, anapozaliwa mwanadamu akatoka katika tumbo la mama yake kisha akaiona dunia, huwa ni siku ambayo hayuko katika hali ya kawaida, ndio maana mwanadamu hulia. Hiyo ni siku ya kwanza. Wa yauma yamutu fayuayinu al-akhirata wa ahlaha, na siku nyingine ni ile siku anapokufa mwanadamu, fayuayinu al-akhirata wa ahlaha, akaiona akhira na watu wa akhira na viumbe vya akhira. Na siku ya tatu, hadithi ya Imam Ridha inasema wa yauma yub'athu hayyan fayara ahkaman, na siku atakapofufuliwa akiwa hai akaziona hukumu za vitendo za amali. Kisha anasema lam yaraha fi dari dunya, hakuwahi kuona hukumu hizo katika nyumba ya dunia. Waqad sallama Allahu ala Yahya fi hadhihi thalathati mawatin, na Mwenyezi Mungu alimfanya Yahya awe salama katika maeneo hayo matatu. Yani maeneo yapi? Siku ya kuzaliwa, siku ya kufa na siku ya kufufuliwa ukawa hai. Wengine katika ulamai wanasema katika maeneo mwanadamu ni dhaifu sana ni haya matatu, kwamba akizaliwa ni dhaifu, anapokufa ni dhaifu wa kupindukia, na anapofufuliwa anakuwa mnyonge vile vile wa kupindukia, kwa sababu anajua anachokwenda kuikabili. Ni siku kila mmoja ana hofu, hata mwenye amali njema ana wasiwasi, hajui mahakama ya Mwenyezi Mungu itakuwaje. Kwa hivyo hizi siku tatu zimetajwa, wasalamun alayhi yauma wulid wa yauma yamut wa yauma yub'athu hayya. Na hizi siku zinaashiria mwanadamu kutoka katika ulimwengu mmoja kwenda katika ulimwengu mwingine. Umetoka katika ulimwengu wa tumbo la mama yako unakuja duniani, unatoka duniani unakwenda kwenye barzakh, unatoka katika ulimwengu wa barzakh unakwenda kwenye ulimwengu wa siku ya Kiyama, siku ya malipo, ambayo umri wake miqdaruhu 50,000 sana, miaka 50,000. Hiyo ndio siku tu ya mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitizama aya hii na aya 33 katika surati Maryam inasema hivi, wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Nini tofauti baina ya aya hizi mbili? Tofauti ya kwanza ni kwamba hii aya ya kwanza ya 15 inamhusu Yahya. Aya ya 33 katika sura hiyo hiyo inamhusu nani? Nabii Isa. Tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili, hii kuomba salama ya siku, anayeomba katika sehemu inayomhusu Yahya aya ya 15 ni Mungu. Wasalamun alayhi, anayesema maneno hayo nani? Ni Mungu, amani iwe juu yake siku aliyozaliwa na siku atakayo kufa na siku atakayofufuliwa. Anayesema ni Mungu. Kule kwa Nabii Isa anayesema ni nani? Ni Nabii Isa mwenyewe. Ni kama vile dua anaomba, amani iwe juu yangu siku nilipozaliwa na siku nitakapo kufa na siku nitakapofufuliwa. Ni maneno ya nani? Ya Isa. Sio kama tuko pamoja. Halafu la tatu ni kwamba hapa panapomuhusu Nabii Isa pameanza na alifu na lam. Mwenyezi Mungu amesema yeye anasema hivi wassalamu, lakini kule panapomuhusu Nabii Yahya ni salamun. Tuko pamoja mpaka hapo? Assalamu panapomuhusu nani? Nabii Isa. Salamun Nabii Yahya. Haya maneno katika lugha yana tofauti.
Assalamu kwa alif na lam lina maana finyo, salamun lina maana pana, lakini yote yanamaanisha amani na salama. Kwenye lugha wanaita ni nakira na maarifa. Maarifa yadullu ala muayyanin khasin, nakira inamaanisha kitu maalumu, ile maarifa. Nakira kitu kipana, amun. Kwa hivyo salamun alayya wa salamun alayhi, aina zote za amani na salama Mungu amezitaja ziwe siku alozaliwa Yahya na siku atakapokufa Yahya na siku atakapofufuliwa. Na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotumia katika Qur'an. Ukisoma Qur'ani aya zote utaona kwamba dua hii ya amani sio dua kwa Yahya na Isa peke yake. Mungu kaizungumza sana kwenye Qur'an kwa watu wengi, lakini ametumia neno salamun tu, sio assalamu, kwa sababu Mungu rehma zake zimeenea kila kitu. Kwa hiyo matumizi yake ya neno Mungu ni salamu. Ilipokuja kwa Nabii Isa assalamu, kwamba ni katika eneo maalum. Labda tutizame baadhi ya mifano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud kwa mfano, walaqad jaat rusuluna Ibrahima, mitume wetu walimjilia Ibrahim malaika, bilbushra, kumpa habari njema, qalu salaman, hakuna alif na lam, wakamwambia amani na salama. Kisha Ibrahim mwenyewe akasema qala salamun, na yeye akaitikia amani na salama. Ukisoma katika surati Ar-Ra'd aya 24, Mungu anasema salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dari. Siku ya Kiyama wale watakaoingia peponi, washahukumiwa waingie peponi, watasalimiwa, wataambiwa hivi, amani iwe juu yenu. Lakini neno lilotumika ni salamu, sio assalamu, kwa maana amani, kwa maana zote za amani. Siku hizi kuna kitu kinachoitwa amani ya chakula, amani sijui ya kisaikolojia, amani ya kadha, zote ni aina ya amani. Ndio food security, food insecurity, eh? Amani ni uwanja mpana sana, na Mungu akisema salamun anakusudia aina zote za amani anazozihitajia mwanadamu. Kwa hivyo peponi kuna aina zote za amani, hakuna wahaka wa mapenzi. Mpenzi wangu kanifanyia khiana, kwa hivyo nakosa usingizi. Hakuna. Hakuna wahaka wa kiuchumi kwamba kuna kitu ulikuwa unakitafuta alafu umekikosa. Hakuna wahaka wowote, amani kwa maana zote. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale watu watakaoingia peponi watasalimiwa, wataambiwa salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Lakini amani ipi? Amani kwa maana zake zote, yaani amani hata mtu na nafsi yake, kwa sababu mwanadamu mara nyingine hukosa amani na nafsi yake. Wakati gani? Anapokuwa na mambo ndani, maradhi tu ya nafsi. Kwani mtu mwenye husda ana amani? Yaani ukipatwa na husda unakosa amani ndani. Ndio maana Mungu anasema kwamba watakuwa ni ikhwanan, ni ndugu pale peponi. Na Mungu anasema tutaondosha kile kinachowakera, min ghillin, yani dukuduku, fundo, yale yote yenye kukera ndani Mungu atayaondosha. Kwa hiyo mwanadamu hata yeye na nafsi yake atakuwa na amani. Hatutaki kwenda kwenye salamun hiya hatta matla'il fajri katika Lailatul Qadr, kuizungumzia Lailatul Qadr, lakini mahalu shahidi Mungu amesema salamun hiya hatta matla'il fajri, kwa maana aina zote za amani anazipata mtu mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hiyo Mungu ametumia neno salamun, sio assalamu. Ukisoma zaidi katika Quran utaona salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun hiya hatta matla'il fajr, na hivyo Mungu salamun ala Ibrahim, amani kwa maana zote iwe kwa Ibrahim. Lakini ilipokuja kadhia inamhusu Nabii Isa alayhi salam, Nabii Isa ndiye aliyesema maneno haya. Maneno gani?
Alisema wassalamu alayya, sio salamu na alayya, yani hata katika maneno tunaona rahma ya Mungu. Wassalamu alayya, amani iwe juu yangu, yauma wulidtu, siku nilipozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakapokufa, wa yauma ub'athu hayya. Hiyo ndio tofauti baina ya aya 15 na aya ya 33 katika surati Maryam. Nadhani tuko pamoja hapo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hayo katika aya ya 15 anasema wa yauma yamutu, na siku atakapokufa. Nani? Yahya. Yahya alikufaje alayhi salam? Yahya ibn Zakaria aliuawa, na kwa maneno ya Imam Huseini na wengine katika Ahlul Bait, lakini na Waislamu wengine katika vitabu vyao, kwamba kifo cha Yahya kilikuwa kwa sababu ya kahaba wa kibani Israeli. Riwaya za ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika vitabu vyao zinaonesha kwamba mfalme wakati ule alitaka kumuoa mke wa ndugu yake. Yahya akasimama kumkataza. Lakini vitabu vyetu sisi Waislamu vinasema kwamba alitaka kumuoa binti ya dada yake. Wamependana na binti ya dada yake, mfalme anamtaka. Lakini Yahya ndo akasimama, watu wote wakafyata. Yahya akasimama kukataza, akalizungumza kwamba Taurati hairuhusu. Wale wawili washapendana, mtu na binti ya dada yake. Sasa yule mfalme anamwambia kwamba lolote unalotaka nikufanyie mimi niko tayari. Binti akamwambia kwamba huyu jamaa huyu Yahya anatukera sana, muondoshe. Akamwambia hilo dogo tu, akauawa, akakatwa kichwa chake kikapelekwa kama zawadi kwa yule binti. Ndio namna alivyouawa Yahya. Na ndio maana baadhi ya ulamai wanasema Yahya ni jina hili, lakini katika lugha ya Kiarabu kuna majina ambayo yanafanana na kitenzi. Kwa taaluma ya isimu ya Kiswahili huitwa nomino inayofanana na kitenzi. Kwa hiyo katika nomino zinazofanana na kitenzi ni Yahya, Yazid, Taghlibu, yani kuna vitenzi vile vile vina maana hiyo. Yazidu maana yake anazidisha, Yahya maana yake anaishi, anakuwa hai. Mtu anaweza kuitwa Yashkuru, na Yashkuru maana yake ni anashukuru, sio? Lakini likawa jina. Sasa Yahya min alhayati ni kutokana na uhai. Katika hikma za kuitwa kuwa Yahya, wanasema kwamba ameitwa ni Yahya li Yahya fi dunya wal akhirah, kwamba yeye amekufa shahidi, kwa hivyo bado yuko hai, na Mungu alidhamiria kumuita Yahya ili awe atakufa shahidi ataendelea kuwa hai, au kwa kuwa atakufa shahidi kwa hivyo ataendelea kuwa yuko hai. Sio kama tumeelewana hapo. Sasa katika riwaya inayopokelewa na al-Imamu Zainul Abidin, Imamu Zainul Abidin anasimulia, anasema hivi: kharajna ma'a al-Husayn ibn Ali alayhi salam, tulitoka na Imam Husayn ibn Ali alayhi salam. Fama nazala manzilan, Imam Husayn hakuwahi kushukia katika nyumba yoyote katika safari yetu sisi wakati tukisafiri kwenda katika ardhi ya Karbala. Ma nazala manzilan, hakuwahi kushukia nyumba yoyote ile, wala rahala minhu, wala hakuwahi kutoka katika hiyo nyumba aendelee na safari, illa dhakara Yahya ibn Zakaria, ila alikuwa akimtaja nani? Yahya ibn Zakaria, anamtaja mara kwa mara. Dhakara Yahya ibn Zakaria wa katlahu, na kuuawa kwake. Waqal, Imam Husaini akasema hivi, wa min hawani dunya, na ni katika unyonge na udhaifu wa dunia hii, ubaya wa dunia hii. Anasema hivi, wa min hawani dunya ala Allah, Ubaya wa dunia hii, udogo wa dunia hii, udhaifu kwa Mungu, kwamba dunia haina thamani. Anna ra'sa Yahya ibn Zakaria uhdiya ila baghiyin min baghaya bani Israil, kwamba kichwa cha Yahya ibn Zakaria kilitolewa zawadi kwa kahaba katika makahaba wa Bani Israil. Yale yale Imam Hussein ya kichwa chake kupelekwa kwa Yazidi kwamba ni zawadi, kwamba ulilotaka tumelifanya. Kwa hivyo imethibitika kwa Waislamu wote kwamba sisi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu kwamba Yahya aliuawa, na sababu ni kukataza maovu, na hasa katika jambo hili lililomhusu nani? Aliyekuwa binti ya dada yake na mfalme, pindi mfalme alipotaka kuvunja sheria kwamba amuoe. Kwa hiyo hiyo ni katika mambo ambayo tunajifunza. Lakini Mungu anasema wasalamun alayhi yauma wulid wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya. Amekufa shahidi na anaendelea kuwa yuko hai, kwa sababu mashahidi wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu anasema nyie hamhisi uhai wao ukoje, kwa sababu wako katika ulimwengu tofauti na ulimwengu wenu, wanahukumiwa na kanuni tofauti na kanuni zenu. Kwa hiyo na nyie kuwaona hamwezi kuwaona, labda ikifikia siku ya kashafna anhu, kashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, macho yako kishakuwa imara, ukiondoshewa pazia utaona uhai wa wale ambao ulikuwa huwaoni. Wa yauma yub'athu hayya, na siku atakapofufuliwa siku ya Kiyama awe hai. Mwenyezi Mungu kaziombea siku zote hizi kwamba ni siku za amani kwa Yahya. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anaendelea katika aya inayofuata, anasema wadhkur fil kitabi Maryam. Kwa hivyo tumemaliza kwa mukhtasari habari za nani? Za Yahya, na tumejifunza sifa zake, alal aqali sifa 10 tulizoziona. Wajibu wetu ni nini sisi? Ni kuishi maisha ya Yahya. Na Yahya amezungumzwa katika surati Ali Imran, amezungumzwa katika surati Al-Anbiya, tumeashiria baadhi ya aya, lakini nakumbusha kabla hatujahama tukamwacha. Yahya amepatikana vipi? Ndio ujue kwamba kuna umuhimu wa kujifunza kwa yoyote yule. Sababu ya kupatikana kwa Yahya ni Bibi Maryam. Maryam alayha salam ndio sababu ya kupatikana kwa Yahya. Na hili tumelidokeza huku nyuma kwamba alipoona Zakaria kwamba huyu bibi anapata vitu pasina kanuni za kawaida, vyakula, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa, anamkuta ana riziki. Anna laki hadha, anasema huwa min indillahi. Kwa nini? Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisabi. Alipoona lile, hunalika daa Zakaria rabba. Kwa hivyo Zakaria alipata funzo kwa Maryam, akaona vilivyotokea, ndipo alipoomba. Tunaweza tukasema kwamba Yahya ni matokeo ya nani? Ya Bibi Maryam. Ndio yale tuliyodokeza kwamba hizi ni familia na binadamu anaweza kujifunza kupitia mwenzake yale yanayotokea pale, akamuelewa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, tuelewe hilo. Na Maryam ni nani? Ni alielelewa na Zakaria. Hayo tunayokumbusha. Ina maana kwamba kile kitendo cha Bibi Maryam kilikuwa ni darsa. Qur'ani imejaa vitendo vya masimulizi, vinapaswa viwe nini? Viwe ni darsa kwetu katika maisha yetu, kama ambavyo Nabii Zakaria hakukubali kupitwa na tukio lile bila kulitumia, akatumia fursa, Mungu akampa mtoto ambaye ni Yahya. Nataka kukumbusha hilo tu. Sasa Mungu ameshatusimulia kuhusu Yahya na baba yake Zakaria, anatupeleka sasa kwa nani? Maryam mwenyewe mwenye sura yake, Suratu Maryam, ambaye ametajwa mara 34 takriban Kwa jina lake ndani ya Qur'an 34. Mara nyingine tumetaja, ametajwa kwamba ni akitajwa mwanawe Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam, katajwa idadi zote hizo. Yahya ametajwa mara 5 kwa jina lake. Yule Yahya katajwa katika surati Al-Anbiya, katika surati Ali Imran, katika surati Maryam, katajwa mara 5. Huyu bibi mara 30 na ndio sura hii inamhusu. Masimulizi yake yanaanza hivi: wadhkur, mtaje ewe Muhammad, fil kitabi, katika kitabu mtaje na Maryam. Kwa hivyo mtume anaamrishwa kwamba amtaje. Ya kumtaja ni yale tuliyozungumza mwanzoni kwamba kutajwa kuna maana gani, ili utajo wake ubaki, alafu ukibaki iwe ni darsa ila yaumil qiyama, tujifunze mpaka siku ya Qiyama. Mwanamke ajifunze na mwanaume ajifunze, aendelee kubaki. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulizungumza kwamba katika sura hii kuna wadhkuru fil kitabi Idrisa, wadhkuru fil kitabi Ibrahim, wadhkuru fil kitabi Musa, wadhkuru fil kitabi Ismail, katika sura hii hii kwamba wataje ewe Muhammad katika kitabu watu hawa ili waigwe kutokana na maudhui wanazozibeba. Kwa wale ambao hawakuwepo katika darasa ya kwanza, tukasema hivi vile vile warafa'na laka dhikra, kwamba we Muhammad, we utajo wako tumeunyanyua. Haya, Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru fil kitabi Maryam, mtaje katika kitabu Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, alipojitenga na watu wake kuelekea mahala pa mashariki. Mahala pa mashariki, ulamai wanasema ni upande wa mashariki wa Baitul Maqdis. Alijitenga na watu akaenda upande wa mashariki wa Baitul Maqdis, Almasjidul Aqsa kwa lugha ya Qur'an. Kule kujitenga kulikuwa kuna maana. Ulamai wanasema ilikuwa ni tabia ya wale wacha Mungu katika Bani Israil, wana maeneo wanajitenga kwa ajili ya kufanya ibada. Hiyo ni maana ya kwanza kwamba alijitenga kwa ajili ya ibada. Ni kama vile mihrabu ilivyotajwa katika aya za nyuma kwamba ni sehemu maalum ya ibada ambayo Zakaria akiitumia, lakini Maryam vile vile akitumia neno mihrabu. Lakini sasa ametoka upande wa mashariki wa msikiti mtukufu, amejitenga. Kwa hiyo kajitenga kwa ajili ya ibada, lakini kajitenga jambo la pili, kwa sababu ni binti, ni mwanamke, hakuwa ni mwenye kuchanganyikana na watu, hasa wanaume. Kwa hiyo alitafuta kitu kinachoitwa faragha kwa ajili ya ibada. Ya binti mdogo, kwa sababu mpaka anazaa wanasema ni binti wa miaka 10 na baadhi ya ulama wanasema. Kwa hivyo mtaje katika kitabu nani? Maryam, idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, upande wa mashariki wa Baitul Maqdis. Mungu anasema fatakhadhat min dunihim, akajifanyia mbali na watu, pasina watu, hijaban, kizuizi. Ndio maana ya hijabu, sitara. Kwa hiyo neno hijabu limetamkwa ndani ya Qur'ani mara nyingi, sio kwa maana ya haya mavazi wanaovaa wanawake. Haya mavazi wanaovaa wanawake nayo yameitwa ni hijabu kwa sababu na yao yanaweka sitara na kizuizi. Mungu anamwambia Mtume, ukisoma Qur'ani tunajalia baina ya wewe na wale wasioamini hijaban mastura, tunaweka kizuizi kilichositiriwa, yani ni hijaban na ham masturan. Kama mtu anaposoma Qur'ani, Mungu anamwekea hijabu baina yeye na wale. Kwa lugha nyingine, ulinzi na sitara yoyote nayo ni hijabu, kwa sababu hijabu inasababisha ulinzi. Mbali na kuleta heshima, inasababisha nini? Ulinzi wa kile kinachofanyiwa hijabu. Kwa hivyo hijabu hapa kwa maana nini? Ima palikuwa na kuta, wengine wanasema ni kuta, ni jengo, ni eneo ambalo hawezi kuonekana na wengine.
Alijifanyia kama ni ukuta. Sasa tunasema ukuta leo, kama ilikuwa ni labda magome ya miti au ilikuwa ni chochote, lakini aliweka sitara ambayo watu hawawezi kumuona. Kwani hijabu ya mwanamke ni nini? Ni nyumba. Lakini akitoka katika hijabu ile, badala ya ukuta ambao hawezi kutembea nao, basi nguo, si kama tuko pamoja, basi zile nguo zimsitiri. Lakini asli mwanamke yuko ndani, kule ndani havai hijabu, kwa sababu ana hijabu ambayo ni kuta za nyumba ndizo zinazomsitiri. Akitoka nje hawezi kutembea na ukuta, basi na atafute nguo, mavazi yaweze kumsitiri. Ndivyo inavyotakiwa. Sasa huyu alijitenga, hakuwa ni mwenye kuchanganyikana na wanaume, ni mtawa huyu, kama inafaa kusema kama tulivyosema maana yake kwenye Kiswahili. Lakini alijitenga kwa ajili ya nini? Ulama wengi wanasema ni hivyo hivyo kwa ajili ya nini? Ya ibada. Kwa hiyo kumbukeni kwamba Imraatu Imran aliomba dua, na katika dua aliomba awe na mtoto huyu mcha Mungu, sio? Na dua yake ilikuwa makubuli. Kwa hivyo alikuwa ni binti msichana lakini mcha Mungu. Fatakhadhat min dunihim hijaban, akajifanyia mbali na watu sitara, hijabu, uzio unaomzuia yeye kuchanganyikana au kuonekana na watu. Fa arsalna ilaiha, basi tukamtumia kule alipokuwa kule, ruhana, roho wetu. Fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha kwa ajili yake na mwanadamu sawa sawa, yani akawa sawa sawa na mwanadamu. Mungu ametumia neno ruhana, tulimtumia roho wetu. Ndio huyo wenzetu watuambia Roho Mtakatifu, na sisi tunaye Roho Mtakatifu. Qur'ani imemuita Ruhul Qudus, ndio Roho Mtakatifu, sio? Lakini swali, huyu Roho Mtakatifu nani? Qur'ani inasema huyu roho aliyetumiwa Bibi Maryam ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo kwa Waislamu kumbe wanaye Roho Mtakatifu ambaye hafanyi madhambi na ni mwaminifu, Arruhul Aminu, hafanyi khiana. Lakini kwao nani? Ni Jibril alayhi salam kwa Waislamu. Sio kwamba hatuna, sisi tunaye Roho Mtakatifu na ni Jibrili, kwa sababu Qur'ani imemuita katika aya nyingi kwa jina Roho. Hapa mimi naomba tuweke kituo. Kuna maeneo huko nyuma tuliwahi kudokeza, lakini si vibaya, tuko darasani ili tulielewe vizuri hili. Kwa hivyo Qur'ani imeshushwa kwa mtume kupitia nani? Jibrili. Na Jibrili ndio mwalimu wa bwana mtume, allamahu shadidul quwa. Na Mwenyezi Mungu anasema nazala bihi ruhul aminu ala qalbika ya Muhammad litakuna minal mundhirin. Qur'ani hii amekushushia roho mwaminifu, kakushushia katika moyo wako ili uwe miongoni mwa waonyaji. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, roho mwaminifu ni Jibrili. Kwa hivyo tukisoma Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu waruhu. Katika Lailatul Qadr malaika wanashuka pamoja na huyu roho. Kuna akwali nyingi za kiumbe huyu ni nani, wanasema kiumbe ana umbo hili, ana hivi, ana hivi, lakini kauli zenye nguvu kwamba na Jibril alayhi salam. Swali kwamba Jibril si katika malaika, ilikuwa haitoshi kwamba wal malaika Jibril akaingia. Hiyo ni kanuni ya kilugha, at-takhsisu ba'da at-ta'mimi ni kitu jaiz. Kuzungumza kitu general kisha ukaja ukagusia specifically kwa kiungo ambacho kiko katika ile general ni tabia ya lugha, sio ya Kiarabu tu. Unaelewana? Lakini huyu Jibrili kwa sababu ana umaalumu katajwa baada ya kutajwa wote malaika, lakini katika malaika waruhu. Kwa sababu ndugu zangu, malaika wana daraja pia, eh? Mitume wana daraja, Malaika wana daraja, sio? Malaika hawako wote sawa kwamba wao malaika خلاص, lakini wao wana daraja vile vile kama sisi. Ndio Mungu akasema inna Allaha astafa minal malaikati rusulan, lakini wa minan nas. Kwa hivyo kuna malakun rasulu kutokana na majukumu yao. Malakul maut, sijui huyu anayepeleka hivi analeta adhabu fulani, sijui kuna wale munkaru na nakiri, sijui kuna muaqibati ambao binadamu anao anatembea nao, sio? Kwa hivyo malaika wana darajati na wana wadhaif, majukumu, vyeo. Sasa waruhu yani Jibril. Lakini suala hapa katika kutadabbur Qur'ani, suali ni hili: kwa nini Jibril aitwe roho? Wewe roho si unaijua maana yake? Wewe roho ikutoka maana yake si unakosa uhai? Ndio maana mwili na roho vikitengana, mwanadamu anakosa uhai. Sasa kwa nini Jibrili aitwe roho? Hivi ni kwa sababu alimpulizia roho au kuna sababu nyingine? Hapa ndipo ninapotaka tupigie mstari kidogo. Anaitwa roho kwa sababu analeta uhai. Uhai gani? Haya mafunzo ya Mungu yana uhai mwingine usiojulikana na binadamu, kuacha huu uhai tunaojua. Yaani mafunzo ya Mungu yana roho, ile roho inaleta uhai. Ndio maana tukaambiwa hivi, tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum, muitikieni Mwenyezi Mungu, muitikie mtume wakikuiteni katika yanayokupeni uhai. Kwani sisi hatuko hai? Si tuko hai jamaa? Kwa nini tuwaitikie hawa Mwenyezi Mungu na mtume ili watupe uhai tena, ili hali si tuko hai? Maana yake kuna uhai usiokuwa huu anaupata mtu akiyafata yale maisha yaliyoelezwa ndani ya Qur'an, ndani ya vitabu. Na haya ndiyo maisha yaliyokusudiwa, maisha mazuri yanayokaribiana kufanana na ya peponi. Na wala darul akhirati hiya alhayawanu, kwamba siku ya kiyama katika nyumba ya akhira, hayo ndiyo maisha ya kweli, haya siyo ya kweli. Na ukitaka yanayokaribiana na yale hapa duniani, fata ya Mwenyezi Mungu, lanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutakuisha maisha mazuri. Kwa hiyo maisha mazuri yaliyokusudiwa lazima Roho Mtakatifu awe ameyaleta, na yakikuingia wewe basi utaishi maisha mazuri. Mpaka hapo tuko sawa sawa kwa mukhtasara. Namalizia kipengele kingine muhimu. Ndiyo maana hata jamii, kama ambavyo mwanadamu anaweza kufa, na jamii pia inaweza ikafa. Kufa kwa jamii hakuna maana watu wake wote wamekufa. Yarhamukallah. Yaani jamii kufa haina maana kwamba watu wake wamekufa wote. Jamii kufa ni pale ufisadi, fitna, maovu yanapoenea, ile jamii huitwa kuwa imekufa. Haya, anayeeneza maovu maana yake anaiua jamii. Ukieneza maovu unaua jamii. Ndio maana Mungu akasema min ajli dhalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jamia. Kutokana na hilo tumewafaradhishia, tumewaandikia Bani Israili annahu, kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin, yani atakayeua nafsi pasina kisasi, pasina kulipiza kisasi cha nafsi iliyouawa, hiyo tunamuelewa, sio? Kaua. Au fasadin, kafanya ufisadi, fakaannama qatala an-nasa jamian, sawa sana kuwa ameua watu wote. Yani kumbe kufanya ufisadi ni kuua. Amelinganishwa anayemuua mtu na anayeua jamii kwa kueneza ufisadi, ile jamii inakufa, inakuwa sio hai, inakuwa na uhayawani, haina ubinadamu. Kwa hivyo uhai unapatikana pale maadili na mafunzo mengi ya Kiislamu yakishikiliwa ya Mwenyezi Mungu, jamii inakuwa hai. Nadhani tumeelewana katika eneo hilo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, fattakhadhat min dunihim hijaban, akajifanyia pembezoni pasina watu, Kizuizi, maana hijab. Mungu anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia roho wetu Jibril alayhi salam. Fatamathala laha, akajifananisha huyo Jibrail kwa ajili yake, basharan sawia, mwanadamu kisawa sawa aliyekamilika. Baadhi ya ulama wanasema mrembo haifai kuita mwanaume mrembo, yani anayependeza, anayevutia, kwa sababu yule Dihyatu ibn Khalifati al-Kalbi alikuwa miongoni mwa masahaba vile vile ni kijana anayevutia. Jibrail alikuwa akichukua sura yake akija kwa mtume. Na hapa kuna maana ya kwamba kwa nini awe ni basharan sawia. Wengine wakasema sio mwanadamu kisawasawa, yani mwanadamu kisawasawa kwa sababu ni kijana ambaye mwanamke angevutiwa na yule kijana kutokana na umbo lake lilivyokuwa. Sasa swali dogo, mimi na wewe tunaweza tukaona malaika? Majibu ndio, tunaweza. Lakini kuona malaika sio utukufu wala sio cheo. Hata muovu anaweza kuona malaika. Suala ni kwamba anamuona katika umbo lake la asli? Hapana, anaweza kumuona katika umbo la kibinadamu, na amepewa uwezo huo. Kwa hivyo sio utukufu sana kuwa uliona malaika, kwa sababu anaweza kuona yoyote malaika, lakini katika umbo la mwanadamu. Na Qur'ani inatusimulia kwamba malaika walioshuka katika mji wa Babiloni, Haruta wa Maruta, watu waliwaona, lakini waliwaona binadamu, sio? Wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta yuallimani nnasa as-sihra. Kwa hivyo annasa ni watu walikuwa wakija wakijifunza, sio? Lakini wanajifunza kwa wanaona binadamu wenzao, lakini malaika. Kwa hivyo mtu anaweza kuona malaika katika heia ya mwanadamu, hata kama mtu yule ni muovu. Ndio maana mke wa Luti aliwaona wale wageni, akapeleka taarifa, jamaa, kuna jamaa wamekuja. Lakini yeye akiona binadamu akapeleka taarifa, sio? Kwa hiyo walikuwa ni binadamu lakini ni malaika. Ndio maana mke wa Ibrahim alayhi salam alimuona vile vile, aliona wale wageni waliokuja kwa mume wake, akawaandalia ndama wa kuchoma hanidhe, eh? Alafu alipoona mikono haifiki kule, akahisi hawa sio binadamu wa kawaida. Lakini mke si alikuwepo pale, alipewa bishara kupata mtoto, fadhahikat, tukasema dhahikat, na akacheka au akapatwa na siku zake pale pale, taabiri ya Waarabu, lakini aliwaona, sio? Kuna waliokuja kuadhibiwa na malaika waliwaona, lakini walikuwa malaika wakiona binadamu. Kwa hiyo nataka kusema hilo. Kwa hiyo masahaba mara nyingine wakiona, lakini wakijua mwanadamu kumbe ni malakun minal malaika. Nadhani tumeelewana hilo. Hata mtume mwenyewe hajawahi kumuona Jibril katika umbo lake ila mara mbili tu, mara mbili. Qur'ani ndivyo inavyosimulia, lakini riwaya zinaonesha umbo lake, na Qur'ani inatufunza kwamba malaika wana maumbo tofauti. Kuna mwenye mbawa mbili, kuna mbawa nne, sijui kuna mbawa kadha. Uli ajnihatin, wana mbawa. Sasa mtu anapokuja kuchora malaika nini, ni ile imagination yake tu anajaribu kuchora, lakini kumuona malaika katika umbo lake, mimi na wewe hatujawahi kuwaona wala hatutawaona, Allahumma illa siku ya Kiyama au watakapokuja kututoa roho. Maana hatujui anakuja malakul maut katika sura gani. Lakini ndugu zangu, tufahamu kwamba mtu anapokuwa katika sakaratul mauti, tulisema kwamba ni kipindi cha mpito anachohama kutoka katika ulimwengu kwenda katika ulimwengu mwingine. Ndio ile kashafna anhu ghitaahu, anaona vitu nyinyi mliokuwa naye hamvioni. Idha balaghatil hulquma wa antum hina idhin tandhuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, hamuoni. Lakini yeye anaona, kwa sababu sasa anahama kuingia katika ulimwengu mwingine, anaona vitu nyie hamvioni, lakini kumbe ndio mlango umefunguliwa na pazia zimeondoshwa, anaingia dunia nyingine.
Kwa hiyo malakul mauti humjia mtu na mtu akamuona. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fatamathala laha basharan sawia, akajifananisha kwa ajili yake Maryam mwanadamu aliyekuwa kisawa sawa. Akiwa wapi? Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyyan, ni lile eneo la mashariki la Baitul Al-Maqdis. Qalat, akasema Bibi Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda na mwingi wa rehema na wewe ikiwa wewe kweli ni mcha Mungu. Haya ni maneno ya nani? Bibi Maryam. Maanake yeye tumeshatanguliziwa aya hapa kwamba intabadhat min ahliha makanan ittakhadha min dunihim hijaban, vile vile sio kajifanyia sitara, kajilinda, kajiweka mahali faragha, kisha jamaa anajitokeza pamoja na ulinzi wote aliojiwekea, kaja mtu. Kwa hivyo anamwambia a'udhu birrahmani, najilinda na mwingi wa rehma. Hapa kuna mengi ya kujadili. La kusema a'udhu billahi, kusema a'udhu birrahmani, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Na tukasema katika sura hii pana neno rahmani, rahma mara 20 limetajwa, mbali ya zile maana za maneno nyingine, maneno mengine yenye maana ya rahma kama vile wahananan min ladunna, kuonyesha rahma. Hili neno rahma, ndugu zangu, kuna mmoja katika mashekhe hapa baada ya darasa alisema, nimekwenda kufanya bahthi, nimeona kwamba ni neno pana sana, linahitajia hata liandikiwe, na mimi nimeamua kwamba nitajitahidi niandike, na mimi nangojea nione maandiko yake nifaidike. Lakini akanifungua hata akanitoa pazia kwenye baadhi ya maeneo vile vile. Lakini ukweli ni kwamba hili neno rahma ni kubwa. Jana nikisoma aya inayosema hivi, qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana fa ayyamma tad'u falahul asmaul husna, falahul asmaul husna. Naam. Qul ud'u Allaha, muombe Allah au muombe Rahmani. Ayyamma tad'u, lolote utakalomuombea katika majina yake, falahul asmaul husna. Lakini kilichotajwa ni Allah na Rahmani. Hata fadhila ya suratul Hamd ni kwa sababu kuna aya Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Acha ile bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim, rehma za Mungu. Na anasema Bi Maryam, a'udhu birrahmani, sio billahi, naomba ulinzi kwa mwingi wa rehma. Dua yake anamwambia yule basharan sawia alomuona mbele yake. Ukisoma katika Qur'ani, katika aya ambazo nikizisoma nashangaa ni aya hii, Mungu anasema nabi ibadi, waambie waja wangu ewe Muhammad, anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu kwamba mimi ni msamehevu, ni mwingi wa kurehemu. Kisha Mungu anasema wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, na kwamba adhabu yangu ndio adhabu iumizayo. Wewe ewe Muhammad, kwanza kawatangazie kwamba mimi ni al-Ghafurur Rahim, kisha baada ya hapo ndio uambie kwamba adhabu yangu ndio adhabu iumizayo. Yani anatangaza kwanza rehma zake kabla ya adhabu yake. Sabaqat rahmatuhu ghadaba, rehma zake zimetangulia hasira zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tuliosema kwamba lau Mungu angemchukulia kila mtu kwa kile anachokifanya tusingebaki sisi. Aya nyingine ambayo mimi huwa naishangaa ni ile inayosema kataba ala nafsihi arrahma, Mungu kajifaradhishia mwenyewe rehma. Yani hakuna anayeweza kumfaradhishia Mungu jambo akamwambia lazima afanye. Sasa kajifaradhishia mwenyewe, kataba ala nafsihi arrahma. Alafu katika aya za ajabu ni hii suratu Maryam aya ya 45 tutaiona. Mungu anasema Ibrahimu alikuwa akimwambia baba yake, na sisi tunaamini kwamba baba yake Azar alikuwa ni ammi yake, sio baba wa kumzaa. Na katika lugha ya Kiarabu aba, baba zako, hata lugha ya Kiswahili maami ni baba zako, na mara nyingine babu anaitwa ni baba.
Umeelewana? Sasa alisema ya abati, ewe baba yangu mpendwa. Ndio maana ya abati, eh? Inni akhafu, mimi na hofu, an yamassaka adhabu min arrahmani, kwamba utapatwa na adhabu kutoka kwa mwingi wa rehma. Yani adhabu sio kutoka kwa shadidul iqab al-aziz al-qawi, la, an yamassaka adhabu min arrahmani, kwamba utapatwa na adhabu kutoka kwa mwenye rehma nyingi. Ni kama vile anamshawishi, hebu zikumbatie hizo rehma nyingi akuepushe adhabu. Tuendelee. Kwa hivyo anasema dua yake, qalat inni, akasema Bibi Maryam, hakika mimi a'udhu birrahmani mink, naomba ulinzi kutoka kwa mwingi wa rehma kutokana na wewe, in kunta taqiya, ikiwa wewe ni mcha Mungu. Sayyid Shirazi katika tafsiri yake anasema hivi, ibtaid anni in kunta taqiya, epukana na mimi ikiwa wewe ni mcha Mungu. Haya, sasa tukomee hapa. Huyu yuko faragha, kamuona kijana basharan sawia, anamwambia maneno haya. Anamwambia nani? Basharan sawia, malaika amekuja katika umbo linapendeza kijana. Alafu kule tumetoka kwa Zulaikha, kamuona basharan sawia mwingine Yusuf, alifanya nini? Na? Tunapewa sampuli ya wanawake wawili. Aliyepata faragha fursa akamwambia mwanaume, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Na mwingine aliyomuona akasema hasha lillahi ma hadha bashara, huyu si mwanadamu, huyu ni malaika. Yani wamebadilishana, eh? Huyu alikuwa malaika, yeye amemuona ni bashar na akaamua mwepuke. Yule ni mwanadamu, anasema si mwanadamu, huyu ni malaika huyu, alafu anamtaka. Kwa hiyo tumepewa mfano wa mbakaji na mwanamke mwenye heshima ambaye anamwambia usisogee bwana, na kama wewe ni mcha Mungu ibtaid anni in kunta taqiya. Ndio wanawake tunawaona, na ndio mifano hiyo. Ndio tukasema kwamba kulikuwa kuna dharura sana ya kuwajua wanawake kwenye Qur'ani ili umfahamu Bibi Maryam vizuri katika surati Maryam. Tumetoka kwa mwanamke mwenye haya, mabinti za Shuaib, ihdahuma wajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, ana haya, na huyu vile vile ana haya. Hakutani, tutaona yaliyotokea baada ya hapo, lakini tukaona wanawake wasiokuwa na haya, niswatul Madina, eh? Hawana haya, wako tayari mwanaume apitishwe mbele yao wamshangae, akaletwa mbele pale wamfanye ni maonesho, wanamkagua Nabii Yusuf bila haya yote ile. Hawajitengi, hawana mipaka, hakuna hijaban. Ndio wale wanakuwa ni nini bwana, watakwambia kwani kuna la ajabu gani bwana, si watu wazima. Ndio wale niswatul Madina, lugha zao vile vile chafu chafu. Hii mifano yote tunapewa na Mwenyezi Mungu kuwaona hawa kina mama. Leo tutakomea hapa insha Allah, kwa matarajio kwamba tutaanzia hapa tulipokomea katika darasa yetu ijayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.